Safari sio lele mama, kutembea pamoja si rahisi.
Sasa nimejua wewe hauna hata aibu. Sasa unang'ang'ania kukaa hapa, ulale wapi?
We, sitoki, sitoki. Nimesema sitoki.
Lakini vitu zake zote, mali yake yote, utakuwa na haki ya kuvichukua.
Kwani yeye ana utajiri nini? Ni tajiri kiasi gani yeye eh? Nakuona unasisitiza sana hili jambo.
Mke wangu. Hey, nakuona umejinafasi hapo. Unapendeza.
Thank you.
How was your day?
My day was fine.
Sasa
Poa, karibu.
kuna umeketi watu.
Unaendeleaje? Pole kwa kuchoka.
Wanaume hatuambiwi pole. Tunaambiwa katika maandiko, tukahusiwa kwamba tutakula jasho letu baada ya kufanya kazi. Tuko sawa, bora tu nimeenda kazini, nimerudi, nikakuona mke wangu, hivyo tu.
Karibu.
Rahisi. Napendeza.
Asante.
Mambo kushika Jenifer na apike ale avae, tuende supermarket nini, mikono iwe smooth, very smooth.
Wewe John, uko wapi? Na nakutaka hapa saa hii.
Jenifer, nawe una shida gani? Nimeingia tu kwa nyumba sasa hivi.
Na sasa unasubiri nini? Si uje na kungoja? Ama unataka kuja kunipata nimeanguka nimezirai?
Hivi mke wangu, Ivy, Ivy mke wangu, Jenifer ananihitaji sasa hivi, sijui kama ana shida gani. Please.
Hebu wewe John niambie. So sasa Jenifer nakutaka tena hata leo, si ndio? Ina maana wewe huwezi kuwa na nafasi na mimi. Utakuwa na Jenifer peke yake. Maana Jenifer ndiye wa maana, sio?
Sio hivyo mke wangu.
No, wewe niambie mimi niko na thamani gani kwako? Mimi niko na thamani gani kwako?
Sikiliza Ivy, sikiliza. Unajua Jenifer ni mjamzito, natumai unaelewa hilo. Sasa ametaka kuniona, Na mimi sijui ana shida gani, na ameniita kwa dharura sana, na sijui kama ana shida gani. Acha nikamwone. Mwanamke wangu, usihofu, usiwe na shaka, nitafanya juu chini, nitafanya kila niwezalo ili kwamba tuweze kurejesha hali yetu ya ile awali. Sawa? Kwa sasa niruhusu nikamwone na nitarudi. Unajua, nahisi kusumbuka sana, nahisi kusumbuka wakati najua kwamba leo ilikuwa nitukue na wewe, lakini huyu Jenifer tayari ameanza kelele zake, huyo ananiita tayari, inanisumbua sana hata mimi. Acha niende. Hai, narudi.
Ndoa ni safari, sio lele mama. Kutembea pamoja si rahisi kila siku. Upendo wa kweli hauishi kwa raha, ni kujitolea, ni kuwa na subira. Unapopitia magumu, usife moyo. Fahamu kuwa kila dhoruba itapita. Mungu amewaweka pamoja kwa upendo, mshikamane, muwe kwa hekima. Mpenzi wako ni rafiki na mwenzako wa kweli, mshikilie, msitiri moyo wake. Katika dhiki na faraja, mshikane zaidi. Upendo wenu uonekane kwa matendo safi. Hakuna mtu mkamilifu, jengeni pamoja, huo ndio msingi wa upendo. Usipime upendo kwa vitu vya dunia, fahamu kuwa mali haileti furaha. Heshima na imani ni nguzo za kweli. Sikizeni mioyo yenu na sio kelele za nje. Msikubali lawama au maneno ya nje. Upendo ni nguvu, uvumilivu.
Jenifer, una shida gani?
Kwa hiyo wewe ilikuwa unataka kuja kunipata hapa nimeanguka nimezirai, si ndio? Yaani vile mimi nimekubebea mimba yako ya kwanza John, haina maana kwako.
Jenifer, ni haswa ni nini hiki ambacho tumesema ambacho kimekufanya wewe uongee unavyosema? Najua si rahisi kulingana na hali ambayo uko nayo sasa. Kukuuliza kwa nini umenipigia simu ya dharura ni vibaya. Nataka utambue kwamba leo nilikuwa ni wewe na mke wangu.
Oh. Kwa hiyo wewe ilikuwa unataka ukae huko na huyo unayemwita mkeo kana kwamba mimi ni dada yako.
Lakini nataka utambue kwamba mke wangu ndio alikuleta hapa. Na yeye ndio ametufanya mpaka mimi na wewe leo tunaongea hapa hivi. Na ukiendelea hivi, ukiendelea kunionyesha vituko ili kwamba mimi niwe mbali na yeye, utakuwa sumbua.
Sawa John, nenda. Fungua tu huo mlango utoke. Fungua tu huo mlango utoke na utajutia nitakavyofanya. Unajifanya sana kumjali huyo mwanamke wako asiyepata watoto na unashindwa kunitunza mimi ambaye nimekubebea ujauzito wako. Mbona sasa huendi? Si utoke uende kwa huyo mwanamke wako. Hii ni kitu kidogo sana na naweza kuitoa niondoke hapa Hapa kwako, hata kama hunioni mimi kama mwanamke.
Jenifer, kwa nini hivi lakini? Kwa nini tusababishie uchungu kiasi hiki? Sote tulikubaliana tu nikuoe. Na nilikuoa kwa sababu mke wangu Ivy hawezi kupata mtoto. Lakini sikudhani hata siku moja wewe utakuja kutuporomoshea ndoa yetu. Jenifer, ulituahidi kwamba utakuwa nje ya ndoa yetu. Lakini ona sasa unavyofanya. Unafanya nini sasa? Unafanya mambo kinyume na ambavyo tulikubaliana. Kwa nini lakini tusababishie hali hii? Kwa nini Jenifer? Hivi mke wangu sasa hali yake ya afya inadhoofika. Hali yake ya afya imedorora. Na ni kwa sababu yako wewe. Na hii ni mbaya sana ikiwa wewe ndio sababu. Lakini nataka utambue kwamba nyinyi wote wawili ni wake zangu.
Oh. Kwa hiyo wewe ilikuwa unataka ukae huko na huyo mwanamke wako. Unashindwa kunijali mimi John ninavyokuhitaji karibu yangu. Mwanamke asiyeweza kupata watoto ana maana gani kwako? John.
Ndoa ni safari, sio lele mama. Kutembea pamoja si rahisi kila siku. Upendo wa kweli hauishi kwa raha, ni kujitolea, ni kuwa na subira. Unapopitia magumu usife moyo, fahamu kuwa kila dhoruba itapita. Mungu amewaweka pamoja kwa upendo, mshikamane, muwe kwa hekima. Mpenzi wako ni rafiki na mwenzako wa kweli, mshikilie, msitiri moyo wake. Katika dhiki na faraja, mshikane zaidi. Upendo wenu uonekane kwa matendo safi. Hakuna mtu mkamilifu, jengeni pamoja, huo ndio msingi wa upendo. Usipime upendo kwa vitu vya
Hivi mke wangu, naomba unisamehe. Nisamehe sana. Jana nilikuwa nimechoka sana na nikashindwa kurudi. Sasa ikabidi nilale chumbani na Jenifer.
Hebu maliza na Jenifer. Nikusamee kwa lipi? Eh? Nikusamee kwa lipi? Kwa kuniacha kwa nyumba uende ukalale na Jenifer, ama kwa kuchoka, ama kwa kukaa wewe na Jenifer kuniongea vibaya mimi? Nikusamee kwa lipi? Mwanaume una roho chafu wewe. Hata una haya. Unadhani wewe mlikuwa mnaongea nilikuwa sisikii? Unadhani nilikuwa sisikii? Umebadilika, umekuwa na roho chafu sana wewe. Wewe wakukaa na Jenifer kuniongea mimi? Ama unadhani sikuyasikia? Hata una haya.
Hivi mke wangu, sikuwa na jingine la kufanya.
Hukuwa na jingine la kufanya. Ningekuwa mimi ni mke wako, kama unavyoongea huu mdomo wako, ungepata hilo lingine la kufanya. Na kama upo hapa huna la kupata la kufanya, saa hii unafanya nini hapa? Akiboeka huko ndani, akianza kukuita, nenda. Nenda, nenda, nenda. Ai.
Hivi
Ah.
mimi pia ni mwanadamu.
Sawa. Sawa.
Nimechoka.
Choka.
Nimechoka kubali wewe uendelee kunifanya nihisi kama mpumbavu kila wakati, ili hali wewe ndio ulifanya kila kitu. Alafu wewe na rafiki yako Raquel mkapanga mpango wako mizuri, mpango yenu tu mizuri na kumleta Jenifer hapa. Sasa sikiliza nikwambie, sijutii wala sina aibu ya mimi kuwa na Jenifer.
Hainishangazi, maana dalili zote zaonyesha kwamba wewe huna hata aibu wala hujutii kitu chochote. Kwanza wewe kukaa na Jenifer hauna huzuni yoyote.
Na nasisitiza hivi, Jenifer pia ni mke wangu ulivyo wewe.
Naweza kuona?
Niko tu hapa namalizia shughuli zangu za kawaida, lakini naweza kukujia?
Hapana, nitakuja mwenyewe. Juu nataka kupitia kule hospitali, kuna dawa naenda kuchukua.
Dawa? Ni nini kinakusumbua rafiki yangu?
Ah, ni homa tu, nasikia mdomo wangu uko chachu, lakini nitakuwa sawa.
Ni sawa, nikimaliza nitakupitia huko hospitalini, sawa?
Sawa, wewe acha naja tu mwenyewe.
Ama ni venye nafikiria. Okay. Na nikimuuliza. Lakini shida ya hivi, na akikunywa dawa kali before nimuone.
Wa kweli hauishi kwa